Juma ni aje bro?
Poa.
Mzuka kama kawa.
Safi. Poa kabisa.
Umependeza sana.
Asante.
Swali langu la kwanza ambalo nataka kulijua kutoka na majibu yake kutoka kwa Juma ni kwamba wewe ndo mtu wa kwanza kutuambia kwamba Fayhvany ameachika.
Yes.
Hizi taarifa ulizitoa wapi?
Unajua moja kwanza, ukishakuwa mbea lazima hujue kutafuta, sio kuletewa. Hata kama unaletewa basi jaribu kuwa kutafuta ule kiundani, alafu ndo utoe.
Hivi unafikiri kwamba kigezo cha msingi kilichomfanya Fayhma aachike ni nini?
Vitu vingi ameshindwa kutofautisha kati ya Fayhma na mama mwenye nyumba.
Kwa sababu Okay, kwa sababu unajua kwenye post ya Rayvanny niliona Rayvanny ame analyze baadhi ya vijisababu akasema kwamba Fayhma anahitaji maisha ya gharama sana.
Yes.
Wewe ni mtu wa fulani hivi ambaye upo karibu na hawa watu. Ni kweli Fayhma anahitaji maisha ya gharama kiasi hiko?
Maisha hana maisha ya gharama, ni maisha ya kawaida tu, hali ya kawaida ya kila Mtanzania msichana yoyote. Ehe, lakini mapungufu binadamu hawajakamilika, na yeye hususan mtoto wa kike labda hajapata mwalimu wa kumfunza kwamba sasa unaenda kuishi na mwenzio ndani, unatakiwa ufanye hiki, uache hiki. Iko ndio kimemsababisha yeye kuwa pale, kuachwa.
Unajua last time baada ya waliachanaga zamani afu wakarudiana. Unajua baada ya kuachana zilisambaa picha anaonekana na Abdukiba. Hivi ile issue ni kweli au ukuona?
Sijaona, siwezi kuizungumzia kwa sababu sijaiona issue ya no, kweli ningesema labda ikawa hiyo ndio ikawa chanzo, umenielewa, ama kuna chanzo kingine.
Juma.
Chanzo ninachokijua mimi, ameshindwa kulimaintain jina lake la mama.
Aha, yule demu umemuona yule nana?
Juma, lakini
Yes.
Hivi unafikiri yule nana amemzidi nini Fayhma?
Mzuri nana, katoto kabichi, akajatumika sana mjini.
Mzuri. Unamshauri nini Rayvanny pale? Ha? Alafu inasemekana eti ana mimba.
Kama ana siwezi kulizungumzia kwa sababu kama kalizungumzia basi kweli ana mimba, kwa sababu kujua mke mwenzio ana mimba ni mtu, utakuwa mtu wa ajabu kabla walimwengu kujua.
Fayhma mwenyewe unajua ndo kaizungumzia hii. Kumbe ni mke mwenzie.
Lolote inaweza ikawa limetokea. Jamani.
watu wengi walikuwa wakizungumzia kwamba kwa upande wa Rayvanny alikuwa akilalamika sana kwamba Fayhma ana changamoto, sometimes anarudi Rayvanny nyumbani hayupo. Hii unaizungumziaje na ulikuwa unajua hii mambo?
Narudi pale pale. Fayhma ameshindwa kulimaintain jina lake la mama. Yaani ule ufaima ambao amepatiwa na Rayvanny anauleta mpaka ndani. Yes.
Ukiwa unamaanisha nini? Kuna watu unajua hawaelewi lugha rahisi.
Fayhma mwisho getini. Ukishakuwa ndani ni mama wa familia, lazima ulisimamie jina lako mama. Ukishaitwa mama basi simama kama mama.
Au nafikiri kuna kiki inatengenezeka Juma, kwa sababu tunamuona anafanya media tour sana.
Rayvanny hanaga historia ya kiki.
Ha?
Yaani nikikwambia chunguza Rayvanny kafanya kiki gani ambayo imetrend kabisa imetikisa, hakunaga, haipo hivyo. Sio mtu wa drama drama.